Karibu tena katika zile taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea na kukuhabarisha, kukujuza leo ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo naendelea kukujuza. Niende hivi, katika transformation kubwa ambayo Simba wameifanya kwenye misimu mitatu nyuma ni eneo la usajili na uhamisho wa wachezaji. Eneo hilo wamejifunza vingi sana. Afrika Mashariki hii timu nyingi zinafanya sajili za kujuana, za kishikaji na za kwenda mbali zaidi, zina mikono ya watu ndani ya sistimu ya timu, yaani systematic registration. Sajili hizo mara nyingi haziendi kutibu shida ya timu, bali kutibu matatizo kwenye mifuko ya watu kupitia 10%. Ndiyo maana sajili nyingi za kimataifa zilikuwa zinafeli sana nchini, Simba ikiwemo. Hakuna njia iliyosalia ya kubadili upepo zaidi ya kukubali kujifunza, kupata EE balance, yaani exposure and experience. Ndipo CEO alipopaswa kusafiri kufahamu wenzie wanafanyaje. Alifika Al Ahly pale Misri, TP Mazembe, alipata kuonana na viongozi mbalimbali pamoja na Mamelodi Sundowns. Yote hii ni miamba Afrika ambayo imebobea kwenye biashara za wachezaji. Katika darasa kubwa alilolipata CEO wa Simba ni networking kati ya klabu na agents, yaani mawakala ambao wapo kwenye mfumo wa kampuni. Yes, ndiyo jibu rahisi zaidi ya kupata wachezaji wazuri kwa gharama nzuri kisha kufanya biashara kubwa. Simba kupitia agents wakapata faida ya kuwa na squad zaidi ya 62 Afrika nzima. Ni rahisi wao kumpata Sakho, mwingine kutoka Bambali, Peter Banda, mwingine kutoka Lilongwe au Kanouté, mwingine kutoka Mali. Hii biashara ni win-win kwa kuwa alichowin Simba ni kuwa na uwanja mzuri wa mazungumzo kabla ya biashara, yaani fatigue function per business. Ndio urahisi huu walioupata Peter Banda mbele ya Sheriff Tiraspol. Wamejifunza kitu hata ukitazama sajili zao za kimataifa msimu huu, watoto wengi wana misimu zaidi ya 8 mbele na biashara kubwa mbele. Zoezi kubwa lililosalia nalo ni dirisha la ndani. Kuna sehemu padogo pana shida. Je, ni wapi hapo ambapo Simba wanatakiwa kupaboresha? Lakini katika sehemu ya usajili kuhusiana na wachezaji kutoka nje na wachezaji kuhusiana na ligi za kimataifa, Simba katika hili wameweza kufanya vyema zaidi, na miongoni mwa sajili ambazo wameweza kuzifanya na ambazo kila Mtanzania anaweza kujivunia na kujionea ni kuhusiana na usajili wa Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Kanouté. Wote ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu ambao Simba walikwisha kupata funzo na somo ambalo litaweza kuwasaidia wao kufikia malengo na kile ambacho Simba wanachojivunia kuwa ni miongoni mwa timu ambayo ina uzoefu na ni miongoni mwa timu ambayo ikitaka jambo lake haijalishi ni kwa ukubwa kiasi gani au ni kwa kiwango gani, basi pasina shaka wala hiana huwa wanatimiza. Je, katika dirisha ambalo litafunguliwa mara baada ya misimu yote kuisha, watakuja na kigezo gani? Mpaka sasa tumeshakwisha kupata baina ya wachezaji ambao Simba wanawataka, ikiwa miongoni mwa wachezaji hao ni Adebayo ambaye alikicheza dhidi ya Simba na wakaona ubora wake. Mwingine ni Moses Phiri ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa sana kabla ya dirisha hili ambalo lilifungwa hivi karibuni na likaendelea kutazamiwa. Mwingine ni Moses Phiri ambaye ni miongoni mwa mchezaji ambao Simba wakiwa wanamuhitaji. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanawahitaji, na ndipo ambapo tutaendelea kusema Simba wamejifunza kitu katika kusajili wachezaji ambao wana kiwango bora. Je, na wewe unataka kuambia nini Simba katika kutafuta wachezaji wazawa wa hapa ndani ya nchi, tukiwa tunazungumzia wachezaji wa Tanzania, tukiachana na usajili wa John Raphael Bocco, Shabalala na miongoni mwa wachezaji wengine, pasina kumsahau Aishi Salum Manula ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni miongoni mwa vifaa ambavyo Simba wanajivunia kuwa navyo ndani ya timu, lakini pia na wachezaji wengine. Je, katika usajili wa hapa Tanzania Simba wanapaswa kuzingatia nini katika kupata kilicho bora zaidi, maana mbele wameweza kufaulu? Endelea kututazama na kutufuatilia. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, pasina shaka wala hiana. Tutasema asante kwa kuendelea nasi na usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.